Karibu katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Faida anazopata mke aliye kwenye ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Wenzetu Waislamu wana faida sana na upendo katika ndoa zao. Mke anapata utulivu wa moyo. Wanaume wote wameumbwa kuwatamani wanawake. Mume mwenye mke mmoja hata alale msikitini kwa uchamungu hawezi kuimarisha macho chini. Lazima atakuwa anajitahidi au anajidhiki tu. Kiukweli atatamani kujua radha ya penzi kutoka kwa mkewe. Ana tofauti gani na ile ya mwanamke mwingine? Hii ilimfanya mke aliye katika ndoa awe na wasiwasi. Kwa walio katika ndoa ya mke mmoja, hili wanalijua vizuri sana, hawana amani mume akienda kazini au safarini. Kuimarisha mapenzi na mahaba. Kwa sababu ya kutokaa pamoja na kuonana mara kwa mara kunaleta kuzoeana na hivyo kupelekea penzi kuchuja. Mke aliyeolewa akaweza siku zote huonekana mpya kwa mumewe. Akija kwake siku ya tatu anaondoka akiwa bado ana hamu aendelee kukaa naye, na huku nako akijua leo bwana yuaja, maandalizi yake si ya mchezo tangu asubuhi. Unamwona mke yuko na furaha kila mara, anafuta hapa na pale, kitanda anakiandaa vizuri, chakula maalum. Haya yote yanaboresha ndoa. Mume anatamani kupakia hapo, lakini hana budi aondoke. Kumbuka, kupungua uwezekano wa kukwaruzana na kugombana au migongano. Kukaa pamoja kunaleta kuzoeana, hatimaye hisia za kupendana baina ya wanandoa hupungua, hasa kwa sababu ya kurejea matendo yale yale kila siku. Umbali huondoa au kupunguza uwezekano wa kuhitilafiana na kuzoeana pale mume anapokuwa siku ya tatu au ya pili. Unakuwa ni muda wa story na kufurahishana kwa sababu mnafanya na kuongea vitu muhimu tu. Unakusanya umbea wa siku 4, unausimulia kwa siku 2 au 3. Kabla utamu haujaisha, msimuliwaji anaondoka. Tunamsubiri toleo lijalo. Hata ikitokea kupishana Kiswahili ni rahisi kupotezeana kwa sababu utaachana mwezi na mwenzi wako punde tu. So, ile maana ya kusameheana inapatikana. Mke anapata pumziko. Kama mke na kama mama unayemhudumia mtoto mkubwa na watoto wadogo, kuna kuchoka mwili na akili. Kuchoka huku kutasababishwa baadhi ya majukumu usiyoyafanya au ukayafanya chini ya kiwango, ili pia hupelekea anti akachukulia nafasi au mume akaangaza macho huko nje. Siku ya tatu za mapumziko ya mwili na akili zinatosha kumshughulikia na kumshughulisha ipasavyo mume, mkamfurahisha mapenzi lenu. Masiku mengine hata asipotandika kitanda hakuna atakayekuuliza, lakini siku bosi akija nyumba inawaka. Kukaa pamoja kisha mume na kwenda huku na huko, ukakutana kwa warembo wa aina zote wenye huruma na bei nafuu, jua kila siku bebie shegere atapenda ale chakula cha usiku. Siku nyingine huna hamu kabisa, umechoka au mjamzito, lakini mzee ndo anataka. Performance yako mbovu itamfanya afikiri upya, lakini pia akila chakula hicho hicho ni shida, atakizoea, mwisho hatakithamini. Mke anamsaidia mumewe kuimarisha nguvu za kiume, ambapo itawasaidia wote wawili kufurahia unyumba wao vizuri. Fikiri, ni adha gani mke anaipata kutoka kwa mwanamume ambaye akigusa tu kesha maliza, na hata uwezo wa kuanza tena wakati huo huo, wewe ndo wa kwanza unauza mlima. Wako wanawake ambao wana watoto watatu hadi watano, hajawahi kufika kileleni hata mara moja. Kwa sababu ya kukutana kwa nadra na mumeo, ile hamu ya kukutana kwa jimai huwa iko juu sana, so mchezo unakuwa wa kuvutia mwanzo mwisho. Lakini pia kwa sababu mume anakuwa amekula huko alikotoka, kunamfanya aweze kujidhibiti asimalize mapema. Anakupa fursa wewe mke ufurahie tunda lako vizuri kwa nafasi, kupata wasaa wa kufanya mambo yako mengine. Kwa mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa kuajiriwa au kujiajiri na yumo kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja, hupata wasaa kwa idhini ya mumewe kufanya mambo mengine kama vile kusimamia biashara zake na mengineyo kwa ukaribu zaidi bila ya walaka Na hivyo basi kukuza ufanisi wake kazini na kipato chake katika biashara zake. Mke asiyeutaka ukewenza huwa anaishi kwa wasiwasi na kukosa usalama na utulivu wa nafsi yake, hasa akiwa anajua kuwa mumewe macho juu juu, ana hofu sijui lini mume wake ataota au ataoa, huyu mke anayekuja yupoje na atakujaje na kadhalika. Wasiwasi huu huishia mume anapooa. Kwa ule uhakika, Mola wetu ni mkarimu sana na mwenye huruma zaidi kwetu. Hakumlisha jambo asipokuwa jambo hilo lina faida kwetu sisi wenyewe. Tuseme tu wanadamu huwa ni wagumu sana kuhangaika au kuhangaikia mambo kwa jicho la pili. Tunaangalia juu juu bila kufikiria. Hizi ni faida chache za mwanamke aliyeko kwenye ndoa zaidi ya mke mmoja. Asante na karibuni katika toleo lijalo.